Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 Yesu, wewe ni Mungu usiyeshindwa, ulionekana kila wakati na kila majira, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, ulifanya njia katikati ya bahari, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, Yesu, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu, wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa.
Ayubu aliwaombea watoto wake kila siku asubuhi sana na mapema. Hakuona uvivu kuomba kwa ajili ya watoto wake. Aliomba kwa dhambi walizozifanya sirini. Ni mara ngapi sisi tumeamka asubuhi sana na mapema kwa ajili ya kuomba kwa watoto wetu? Hana alilia kwa ajili ya kupata mtoto. Aliomba kwa uchungu na Mungu alimpa. Raheli alilia, aliomba kwa ajili ya watoto wake waliokuwa wametekwa. Daudi aliomba, alilia kwa ajili ya mtoto wake aliyekuwa mgonjwa. Malkia Esther na Mordekai waliomba kwa ajili ya watoto wa taifa la Wayahudi. Yusufu na Mariamu walimlinda mtoto Yesu na kumkimbiza Misri. Yesu Kristo aliomba kwa ajili ya watoto wa Yerusalemu. Ni mara ngapi tumesimama tukaomba kwa ajili ya watoto wa taifa letu? Ni mara ngapi tumewapa baraka watoto wetu kabla hawajaondoka kwenda shule? Leo hii tusimame kwa imani kama yule akida aliyemwambia Bwana, mimi sistahili uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno na mtumwa wangu atapona. Na sisi leo tuliopo hapa tusimame kwa imani kama ile imani ya yule akida, na tumwambie Mungu aseme neno na kizazi chetu cha taifa letu la Tanzania kitapona. Neno moja tu linaweza likaokoa kizazi cha watoto wetu. Neno moja tu litaokoa watoto wa mataifa yote. Neno moja tu, neno moja tu kwa imani.
Hatutasikia tena watoto wetu Tanzania wakibakwa. Neno moja tu kwa imani, hatutasikia watoto wetu wakitekwa. Neno moja tu kwa imani, hatutasikia watoto albino wanakatwa viungo vyao. Neno moja tu kwa imani, kwa imani, kwa imani. Kila mtu aombe kwa imani. Ukiweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Kwa imani. Tumwambie Mungu aseme neno moja tu. Waimbaji, tunaomba wimbo mmoja wa kuabudu.
Na kuabudu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni mfalme, umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme. Na kuabudu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni mfalme.
Omba ulinzi kwa wale watoto ambao wametelekezwa. Omba ulinzi kwa wale watoto ambao wana magonjwa ya kurithi. Kuna watoto wana magonjwa ya kisukari. Kuna watoto wana magonjwa HIV. Kuna watoto wana autism. Kuna watoto wana ulemavu. Omba kwa ajili ya hao watoto. Omba kwa ajili ya hao watoto. Omba kwa ajili ya wale watoto waliofanyiwa ukatili wa kijinsia. Omba kwa ajili ya watoto wanaoishi katika nyumba za watoto yatima. Omba kwa ajili ya hao watoto waweze kupokea upendo, upendo wa Mungu wetu, maana Mungu wetu ni baba wa yatima. Omba kwa imani. Tumwambie Mungu aseme neno. Neno moja tu. Neno moja tu kwa imani. Omba ulinzi katika elimu zao. Omba ulinzi hata wanapokuwa barabarani. Omba ulinzi wanapokuwa mashuleni. Omba ulinzi juu ya ndoa zao za baadaye. Tukikataa na kusema hakutakuwa kuna talaka katika ndoa zao za baadaye. Hakutakuwa kuna ndoa za kunyanyasika. Omba kwa ajili ya mtoto yule wa kike, omba kwa ajili ya mtoto yule wa kiume. Omba kwa imani. Omba kwa ajili ya watoto wa taifa hili. Omba kwa ajili ya watoto wanaokaa katika mazingira ya vita, wanashuhudia wazazi wao wakiuawa. Kuna wengine wanashikishwa silaha kuua. Omba kwa ajili ya hao watoto wanapitia magumu. Omba kwa ajili ya watoto waliopo Kongo. Omba kwa watoto waliopo Australia. Omba kwa ajili ya watoto ambao wanapata mimba za utotoni. Tukatae ndoa za utotoni. Tukatae roho za ushoga. Tukatae roho za ushoga, roho za kusagana.
Omba kwa imani. Omba kwa imani. Tumwambie Mungu aseme neno moja tu. Neno moja tu kwa ajili ya ulinzi wa hawa watoto. Tumwambie apite katika mahospitali walipolazwa watoto kwa imani, wakaguswe na kupokea uponyaji. Wapokee uponyaji siku hii ya leo. Omba kwa ajili ya watoto walemavu wanakaa katika mazingira magumu, mazingira sio rafiki, wamekuwa wananyanyapaliwa, hawapati haki zao za msingi. Omba kwa ajili ya serikali yetu ili iweze kuweka mazingira mazuri kwa ajili ya hao watoto. Omba kwa ajili ya viongozi wetu ili wakaweze kuweka mazingira mazuri kwa ajili ya hao watoto. Ni imani yako tu ndio itakayookoa kizazi hiki. Mungu wetu anasikia zaidi machozi na maombi ya wazazi kwa ajili ya watoto. Tusichoke kuomba. Anayaona machozi yako wewe mama, anayasikia na anajibu kwa ajili ya watoto wako. Hakuna mtoto atakayeleta division 0. Hakuna mtoto atakayeleta matokeo mabaya. Watoto wote watatuletea matokeo mazuri kwa imani, kwa imani, kwa imani. Ombea watoto wa watumishi, ombea ulinzi watoto wa wachungaji, ombea ulinzi watoto wa maaskofu, ombea ulinzi watoto wa wainjilisti, ombea ulinzi watoto wa waimbaji.
Makubwa zaidi ya niombayo,